Kinachohitajika hapo ni elimu. Elimu ndio msingi wa maisha, umenielewa eh? Ukisoma shule vizuri, basi utafanikiwa na wewe utakuwa kama watu hao unaowaona barabarani wanapita wenye mambo yao, sawa? Kwa hiyo ukazane kusoma. Pale kwenye matatizo unanifuata tu, mama, mimi nina tatizo hili, umeelewa eh? Kwa hiyo nakukabidhi hivi vitu, hii pamoja na uniform.
Kwa majina naitwa Mr. Lando Mali, mwenyekiti wa kitongoji cha Muungano almaarufu Ugogoni. Tupo hapa katika tukio moja muhimu sana, tukio la kuwakabidhi baadhi ya watoto ambao wanahitaji msaada. Hili tukio lilibidi lifanyike tangu wiki iliyopita, na tukio linapofanyika, maana yake huyu mama ambaye niko naye pembeni alinipa maagizo, alinipa maelekezo cha kufanya watafute baadhi ya watoto ambao wanahitaji msaada, ambao wapo katika mazingira magumu, ili tuweze kuwasaidia katika mambo ya shule. Kweli mama lile zoezi alilifanikisha, na tukaenda dukani na tukachukua yale mabegi. Kwa hiyo tumechukua zile begi ziko 8, wanafunzi wa sekondari wako 5, wanafunzi wanaosoma shule za msingi wako 3. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine zoezi lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na mle kwenye mabegi kuna vitu vyote vya watoto vinavyohitajika shuleni. Kuna kaunta mle, kuna daftari ambazo wanazihitaji, kuna uniform mle, kuna viatu mle. Kwa hiyo vitu vyote vimekamilika, viko safi kabisa. Kwa hiyo maana yake mimi nitoe tu wito kwa wadau wengine wachukue moyo kama aliokuwa nao huyu mama, kwa sababu mama kihakika katika wilaya yetu ya Nachingwea ametusaidia mambo mengi sana sana sana. Anakuwepo katika kila pale panapotokea tatizo au panapotokea shida, anajitoa kwa mwanga sana. Kwa hiyo mimi niombe tu ambao wapo sehemu mbalimbali, ambao watoto ni wachache tu, lakini watoto ni wengi ambao wanahitaji huu msaada, wajitokeze kwa wingi, waweze kuwasaidia watoto. Mwisho wa siku hao watoto waweze kusoma katika mazingira yaliyokuwa bora. Maana hata msaada mmoja tunawapa leo, lakini bado si mahitaji ambayo yanakamilika. Kuna vitu ambavyo sasa hivi kwa mfano sasa hivi muda wa kilimo, au watoto maisha yao magumu kwa sababu ndio wanahitaji chakula. Kwa wale hata ambao watakuwa na uwezo wa kuwasaidia watoto walau kuwachukulia chakula, unga ikadhalika, mahitaji yale muhimu ya kupata nyumbani, itakuwa na jambo la busara ili watoto wakaweza kupata elimu ya kutosha. Mwisho nimshukuru sana mama kwa moyo wake ambao uko madhubuti, kwa moyo wake ambao uko mbele kuweza kuwasaidia jamii ya watu wa Nachingwea na pembezoni ya wilaya ya Nachingwea. Haendelee na moyo huo na wala asichoke. Mama, tunashukuru sana kwa msaada wako. Mungu akubariki sana na kuzidishie kila la heri.
Amin.
Pale penye mapungufu Mwenyezi Mungu azidishe uwezo mkubwa. Asante sana kwa msaada wako mama.
Kwa majina mimi naitwa Kulthum Sarunje, ni ambaye mwenye Maya Dispensary na mwenye kampuni ya Kurunje Investment Company. Ni mchimbaji mdogo wa hapa Nachingwea. Nimeanza kuchimba hapa Nachingwea. Kwa kweli nashukuru Mungu hapa nilipofikia ndio kama mnavyoniona. Mimi kwa ushauri wangu kwa wale wote ambao wana kipato, sio lazima uwe na kipato kikubwa, hicho hicho kidogo unachokipata hicho hicho tuwasaidie hizi familia maskini ambazo, maana kuna watoto wengine hapa kama unavyoona hapa ni yatima, unaweza kukuta anakaa tu na mtu hana uwezo. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi tukiwasaidia hawa watoto ili wapate elimu kama wenzao. Wale wote nawaomba wale wote ambao wana kipato tuungane tuwasaidie hawa watoto, si hawa tu, na kuna wengine tena wapo, lakini mimi kwa sasa hivi nimeanza na hawa hapa ambao mnawaona.
Kwa majina naitwa Sudi Emmanuel John, ni mkazi wa Ugogoni, nasoma kidato cha tatu, shule ya sekondari Nambambo. Tunashukuru kwa msaada aliotugaia. Mungu amzidishie zaidi.
Lakini wako wengi ambao wanaweza kuwapa misaada lakini hawatoki kuwapeni misaada, na wenyewe unawaambiaje?
Tunaomba waje kutusaidia, waje kutupa msaada kama Madam Kulthum. Tunamwahidi tutajitahidi shuleni na testi za shule, na tutakuwa tunafanya vizuri katika mitihani.
Kwa majina naitwa Victor Constantino, ni mkazi wa Ugogoni, nasoma kidato cha pili shule ya sekondari Nambambo. Tunamshukuru sana, asiache moyo huu, ametusaidia sana.
Na wito wako kwa wale ambao wana uwezo wa kuwapatia misaada lakini hawatoki kwa ajili ya kuwapa misaada?
Wawasaidie sana watoto kwa sababu wana mahitaji mengi na hawana sehemu ya kupata Msaada, tunaomba sana watusaidie. Tunamwahidi tutafanya vizuri katika masomo yetu na hatutamwangusha.